Pale Simba. Yaani Mavambo yeye ndo star Simba, lakini timu aliyotoka msimu uliopita ilikuwa ina hatihati ya kushuka nini?
Daraja.
Daraja. Wakati yeye anasajiliwa Simba ilikuwa mwishoni mwishoni kule. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini mwamba huyo hapo na leo ndo amekuwa superstar pale, anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo sometime kwenye selection ya wachezaji, hasa ukitaka kufanya scouting, unaenda kuangalia individual players, individual brilliance. Nani ambaye kwenye timu, sawa timu inapoteza na nini, lakini nani ambaye alikuwa na uwezo kuliko wenzake, touch zake, namba zake, contribution yake uwanjani na nini na vitu kama hivyo. Kwangu mimi Dennis Omedi, hata kama timu yake ambayo anachezea iko mwishoni mwishoni kwenye ligi nafasi ya 14, like nimeangalia msimamo, lakini bado yeye anaonekana na namba nzuri sana ya kufunga magoli. Amefunga kwenye World Cup qualifiers akiwa na timu ya taifa ya Uganda, akafunga goli moja. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri? Tena sio kafunga kwenye matimu makubwa. Yataje matimu makubwa.
South Africa.
Kafunga dhidi ya Bafana Bafana.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Age yake miaka 30, kama ataenda Simba anaweza akaenda kaofa kitu. Na Fadlu Davids anataka wachezaji ambao wana huo uwezo, work rate kubwa, lakini anaangalia, lakini pia anaangalia age.
Vipi akienda Yanga?
Anaangalia age. Asilimia kubwa wachezaji wa Simba wengi hawajafikisha miaka 30, lakini okay. Sokoni haraka haraka muda huu unaenda kumpata striker gani? Ukiangalia unampata Omedi, ni machachari, ana uwezo mkubwa wa kuingia na dribbling zake ni za hatari nje ya 18. Video zake nitaziweka baadaye Instagram, utaziona namna ambavyo Mamba anakimbia, namna ambavyo Mamba anafunga magoli, namna ambavyo anaweza akatawanya mabeki watatu wanne akapita nao.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, kijana ambaye anaweza akawanufaisha Simba. Na uzuri Uganda na Tanzania ni pua na mdomo, kwa hiyo haitampa tabu sana kuadopt mazingira na climate ya hapa, inaweza ikampa nafasi kubwa zaidi yeye kuweza kuonekana zaidi kwa misimu mitatu minne, he can do something. So to me one of the best forward ambaye anaweza akafanya chochote, na amecheza timu ya taifa ya Uganda, ameshafunga goli 2 mpaka sasa. Anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo wala usifikirie kwa nini timu yake iko kule chini, lakini fikiria ubora wake akiwa uwanjani, ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kingine ambacho tunaomba uweze kwenda kutufafanulia ni kuhusiana na klabu ya Young Africans anakutana na MC Alger, moja kati ya klabu ambayo imeshawahi kwenda kumiliki makombe hapa barani Afrika, tukizungumzia Champions League, na vile vile anafanya vizuri pale katika ligi ya Algeria. Vipi, unampa Young Africans asilimia ngapi kushinda mchezo akiwa pale nchini Algeria dhidi ya MC Alger?
Yanga hata iweje, hata apitie misukosuko ipi, yaani kwangu mimi bado naona Yanga wana nafasi ya kufika hatua ya robo finali. Yaani siwezi nikatumia nishati yangu vibaya hapa unavyonioji, nikawaondoa kabisa Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kisa amepoteza mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Ndio. Mechi.
Kinachotokea kwa Yanga ni upepo mbaya tu unapita, lakini naamini Yanga wata bounce vizuri, watarejea kama ilivyokuwa msimu uliopita na wakawashangaza watu kwa sababu walishafungwa na Union Sportive Monastir, unakumbuka, na walifungwa Warabuni huko, lakini baadaye Young Africans wanakuja kufanya balaa zito, wanaenda hadi hatua ya finali ya Confederation Cup.
Ndio.
Sio unakumbuka vizuri. Lakini Yanga hao walikuja kufungwa na CR Belouizdad msimu uliopita goli 3-0 pale Algeria.
Ndio.
Wanatoka pale wanakuja kumshenyeta huyo Shabib Real CR Belouizdad katika uwanja wa Mkapa. Anamshenyeta goli 4. Yanga anamshenyeta goli 4-0. Yanga anafuzu hatua robo finali, alafu anaenda kupambana na Mamelodi Sundowns pale Pretoria, ngoma inabadilika. Mkwaju wa Aziz Ki unakataliwa na VAR. Kwa hiyo unaona Yanga ni timu fulani ambayo huwa inaanza tu taratibu kwa kuchechemea, lakini end of the time wanakuja wanakaa vizuri, wanasettle. Na kwa hiki ambacho sasa hivi wachezaji na viongozi wameanza kuwa pamoja, na waona Yanga, mi Yanga nawapa nafasi ya kwenda hatua ya robo finali kuliko hawa kina TP Mazembe hao, sijui nani, sijui si hawa nani MC Alger pamoja na Al Hilal.
Al Hilal.
Namuona Yanga na Al Hilal ndo anaweza kaenda. MC Alger to me msimu huu si wapi nafasi kubwa kama ambavyo walikuwa wale Usma. Hawa MC Alger to me sio hivyo.
Ndio.
Bana, taarifa nilizonazo Feitoto amemfikia Jean Charles Ahoua hizi. Anafunga sana magoli bana. Feisal Salum. Habari ya Feitoto pia ninayo.
Tupe.
Habari ya Feitoto ninayo pia. Bana, Feitoto unajua alipelekewa mkataba mezani Azam.
Hizo za friji bovu za chini.
Alipelekewa mkataba lakini uongozi wake mpaka sasa kataa Feisal asaini ule mkataba. Pia Feisal yeye mwenyewe hataki kusaini ule mkataba mpya.
Mkataba una mzigo mrefu sana, lakini Feisal hataki kusaini ule mkataba. Kwa maana Feisal hatamani sana kubaki kuendelea kusalia ndani ya Azam. Anafunga magoli, anafanya kila kitu, lakini bado sio level yake. Unajua kuna level mchezaji ukishafikia, kuna baadhi ya maeneo haudeserve kabisa kucheza.
Ndio.
Kwa Feisal yeye malengo yake makubwa ni kwenda kucheza Simba. Taarifa nilizonazo, Feisal amebakiza mwaka mmoja, kwa maana 2026 mkataba wake utakamilika. Msimu ujao unaoanza Disemba, unaoanza Januari, kabaki miezi 6, Simba anaweza akaanza kunegotiate kuhusiana na Feisal Salum. Kwa Azam wao wanachowaza sasa hivi ni kwamba kwanza Feisal akubali kukubali kuvaaje kusaini mkataba, si ndio?
Ndio.
Akishakubali kusaini mkataba ambao utaenda hadi 2027 28, hapo ndipo ambapo watawabana. Kama ni Simba wataenda, ina maana Simba akavunje mkataba wa miaka 2 au miaka 3. Lakini Feisal hataki hivyo, ili ikitokea labda Simba wavunje mkataba iwe rahisi, kwa sababu kuvunja mkataba wa mwaka mmoja is not big deal, sio issue kubwa kama kuvunja mkataba wa miaka 2 au miaka 3. Kwa hiyo Feisal anacheza karata dume. Watu wake upande wa kwake management, timu yake ya management inajua hilo, na Simba wameshalipush hilo dili sana, na naambiwa ni swala la muda. Wazungu wanasema just matter of time, Feisal kwenda kucheza Simba. Kwa nini Feisal anaitaka Simba kuliko Azam ambayo imempa maisha? Feisal pale Azam anachukua almost milioni 23 kwa mwezi mshahara. Alivyotoka Yanga tuliambiwa Feisal alikuwa anachukua milioni
23 kweli?
4. Anachukua milioni 23 pale Azam, ndio most paid.
Mbona kuna video inavuja Feisal anasema hana hela hata ya kununua chips.
Anasema hivyo kwa sababu yeye si anapenda utani. Yaani Feisal leo hii Azam amebadilishia maisha. Pewa hoteli, mama yake anakaa maisha mazuri sana Zanzibar. Pewa hoteli, ampewa gari, ampewa nyumba. Feisal anapush mpira wa maana, ana biashara zake saizi, lipwa mshahara. Yaani kwa wachezaji local player Feisal ndo most paid, analipwa zaidi sio? Lakini unaweza ukalipwa kila kitu, money is nothing. Kama haufikii level ambayo unaitaka, kwa sababu Azam malengo yao ni ya hapa. Yaani Azam wao ni kama tu kina Singida, sijui kina Biashara, sijui kina Mwadui. Azam wao. Kwa sababu Azam mchezaji ili uonekane zaidi kimataifa ni lazima ucheze Simba, Yanga, unaweza ukaenda ukajiuza na ukaonekana zaidi, lakini labda utoke nje ya Tanzania uende Mamelodi, Kaizer, Orlando Pirates, Pyramid, Ahli na kwingineko. Lakini ukicheza Azam FC mchezaji kama Feisal Salum ni kama vile unajipotezea muda, kwa sababu Simba ana uwezo wa kumlipa Feisal milioni 25. Hizo ndio habari ambazo ninazo. Azam wanampa milioni 23 kwa mwezi. Simba wana uwezo wa kumpa Feisal milioni 25. Sababu Simba wanamrate Feisal Salum kama mchezaji local international player. Unajua kuna local player. Mchezaji ametokea Mazimbu, ametokea Malinyi, sijui ametokea Mlimba, ametokea Matombo huko na nini. Sasa wale ambao wamecheza timu za chini chini unaweza ukasema local player, lakini mchezaji ambaye anaitwa local international player ni yule mchezaji mwenye level za kimataifa lakini anacheza ligi ya ndani, kwa maana ni mzawa. Kwa hiyo ndio Feisal. Feisal, he can compete with Stephane Aziz Ki, he can compete with Pacome Zouzoua, he can compete with Mwamba Lusaka Chama Clatous. No matter what, ni kwa sababu tu yuko pale Azam FC. Lakini when it is come, unaniambia kati ya Feisal Salum sasa hivi na Jean Charles Ahoua, wewe unaondoka na nani? With full of confidence here, nikiwa na legitimacy na uwezo wa akili timamu bila kushurutishwa na mtu yoyote, kwa akili zangu timamu, mimi naondoka na Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi changu.
Akili timamu.
Mfano Simba pale unapewa Jean Charles Ahoua na Feisal Salum, unaanza na nani? Mimi naanza na Feitoto kwa sababu anakuofa vitu vingi. Kwanza determination, work rate yake ni kubwa uwanjani. Second ball anapiga sana mipira ile iliyokufa na nini, lakini pia ana miguvu yule kweli kweli. Kuna wakati timu inahitaji matokeo, Feisal ana force, timu inapata matokeo. Ukitaka kujua hilo muulize Yanga. Yanga atamfunga Azam, lakini mwisho wa siku lazima Feisal wafunge. Ni msimu huu tu kwenye ngao ndio alishindwa, lakini huko nyuma kote Yanga atamfunga Azam, atamshenyeta, lakini itatokea tu Feisal lazima afunge. Kwa nini? Kwa sababu Feisal anapenda kufunga kwenye mechi kubwa na anapenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo timu ambayo itaenda kumuuza Feisal na kumtangaza vizuri ni Simba, na yeye analifahamu hilo. Timu ambayo itampeleka yeye kwenda kuhype, hata watu watamuimba zaidi ni Simba. Simba na Yanga ndio timu ambazo zitampeleka zaidi, lakini makosa atakayotokea ni kwamba kama atatoka Yanga, Azam alafu akaenda Yanga, ndio Feisal failure yake. Na
Kwa hiyo Feisal hapaswi kwenda Yanga.
hapaswi kwenda Yanga Feisal. Hapaswi kurudi sehemu. Kwanza utakala watu watakudharau bana. Unajua Kwa sababu kuna sehemu, unajua ukifukuzwa kazi sehemu usirudi kwenye ofisi.
Ndio.
Fukuzwa kazi usirudi kwenye ofisi. Wafanyakazi watakudharau. Watakuchukulia poa. Umekosa. Kumbe bwana ukifukuzwa una maisha mengine zaidi ya hapa. Kumbe wewe ukifukuzwa kazi huwezi ukafanya chochote, huwezi hata ukajiajiri. Kumbe huwezi hata kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo ninachokuambia ni kwamba Feisal ametoka Yanga vibaya.
Aliondoka akaongea maneno mengi sana. Kwa hiyo hadeserve kurudi pale Yanga Afrika. Feisal muda huu muda wake kwenda kushairi kula maisha pale Simba. Kwa sababu Feisal unajua akienda Simba ni top kweli kweli, yani ule panga pangua. Yaani Feisal ndo anaenda kuimbwa sasa nakwambia kuliko mchezaji yoyote wa kigeni. Yaani Feisal ndo anaenda kuteka ufalme wake pale ndani ya Simba.
Mm.
Yaani ndo anaenda kukamata ufalme. Kuna kina Elie Mpanzu Kibisawala, alafu kuna Feisal Salum Feitoto.
Mm.
Kwa hiyo Feitoto anaenda kuwa superstar pale ndani ya Simba.
Mm.
Ndio maana anapenda hivyo vitu. Kwa hiyo Mo amesema no matter what, pesa yoyote ambayo wanaitaka Azam, Feisal yuko Mo Dewji yuko tayari kuitoa kwa ajili ya Feisal Salum Feitoto.
Mm. Mm.
Na Simba kweli wanahitaji eneo hilo. Jean Charles huwa bado anapwaya, very soft attacking midfielder, ni mchezaji ambaye hana maamuzi magumu, mchezaji ambaye hawezi kuamua mechi akikamatwa, akiwa anapigwa pigwa sana kiatu hawezi kuforce.
Mm.
Lakini Feisal Salum unampiga kiatu kweli kweli. Khalid Aucho alikuwa anamlamba sana kiatu Feisal Salum, lakini anasimama anaondoka, ni kama Messi tu hivi.
Mm.
Yaani ni kama Messi kweli kweli, anapigwa kiatu ananyanyuka anaondoka, afu ana miguvu, alafu ana akili.
Feisal ana hadhi ya kufananishwa na Messi kweli?
Ah, yes, kwa aina yake ya uchezaji, character yake, sometimes akipigwa kiatu mtu ananyanyuka anatembea. Messi alikuwa akimpiga kiatu ananyanyuka anaondoka. Na ndio Feitoto pia anacheka anaondoka zake.
Nacheka tu.
Kwa hiyo Feisal pia pigwa kiatu anacheka, anafunga. Leo kawafunga Singida bonge moja ya goli. Singida Black Stars wameshenyetwa na Feisal bonge moja la goli.
Mm.
Goli zuri sana. Watahadithia ile goli. Yaani goli anafunga magoli ambayo alikuwa anafunga kina Maradona, magoli aliyokuwa anafunga kina Gaucho, magoli aliyokuwa anafunga kina Zizu, ndio Feisal anayafunga.
Mm.
Sasa unayafunga Azam sasa Feisal.
Anatokea Feisal.
Yaani haya magoli Feisal anafunga Azam.
Mm. Mm.
Azam ambayo inashindani yako kwenye nafasi ya tatu, ya nne, ya pili sawa.
Mm.
Wakienda kwenye kimataifa wanadondokea hapo pua. Raundi ya kwanza vup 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 vup. Raundi ya kwanza tu vup, wanaondoka pam, nge, nge, wanamalizwa.
Ding.
Kwa hiyo lazima akacheze timu kubwa kama Simba, akale maisha.
Mm.
Kwa hiyo bwana, hayo ndio wale ambayo ninayo, lakini la mwisho, kama Fadlu anataka kuendelea kuishi ndani ya Simba, aache kujifanya yeye ni kila kitu pale Simba. Fadlu Davids haya ambayo anatengeneza atakuja kumtokea puani. Jana amemwacha Ateba nje na Debora Fernandes nje, akamweka Mukwala ndani na Okejepha ndani. Huko nje amemwacha Debora Fernandes Mavambo kina na pamoja na mtaalamu anaitwa Captain Lucho na Ateba.
Mm. Ndio.
Timu imecheza vibaya mno jana, lakini kuna namna ambavyo watu kama jicho lao walioni vizuri. Mimi naweza nikasema Fadlu Davids anaenda kuua vipaji vya baadhi ya wachezaji wakubwa. Kuna watu walikuwa wanalalamika rotation, rotation, inatakiwa rotation, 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 rotation. Unajua usifanye rotation hadi too much, eh?
Mm.
Sio sifa kwa rotation. Kocha anaweza kusema mimi nafanya rotation, nataka wachezaji wangu wote wacheze. Unafanyaje rotation? Base yako ya kikosi unaiweka bench, alafu wewe unafanya rotation na wachezaji wako wa bench. Yaani rotation unaifanya na wachezaji wa bench. How come? Unanielewa vizuri kwa kila maneno? Rotation huwa inafanyika hivi. First 11 yako regular starter ndio ile ile, lakini rotation inatokea kwa wachezaji huwa wanaotokea bench.
Mm. Mm.
That's how rotation has to be. Rotation inatokea wachezaji wanatokea bench wanaingia, hiyo ndio rotation. Rotation sio mchezaji ambaye yuko kwenye first 11 regular starter, yeye ndo atokee bench aingie, hiyo sio rotation. Poor selection of squad. Poor selection of squad. Jana alikuwa anawaweka Simba roho juu juu. Mfano Simba jana angepasuka pale. Ingekuwa sio Musa Kamara ameamka vizuri siku hiyo, ana siku nzuri kazini, Simba alikuwa anashenyetwa goli tatu jana. Wewe unafikiria Simba angeshenyetwa goli tatu, Fadlu watu mashabiki wa Simba wangemwacha?
Hapana.
Na kati ya Bravo Simba wao ndo wamewapigia hesabu kwamba wanataka wafunge home and away. Sasa unakuja hapa unawaruhusu jamaa anafika kwenye lango lako.
Mm.
Musa Kamara ameokoa michomo mingapi? Penalty ile pale. Kwa kwangu mimi naweza nikasema kwamba Fadlu ameanza kuwa kiwango cha mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo. Mavambo huyu wa sasa sio yule Mavambo aliyokuja kipindi cha mwanzo. Huyu Mavambo wa sasa Mavambo ambaye kwanza anapoteza kujiamini, ile confidence yake imeanza kupotea, work rate yake uwanjani imeanza kupotea, determination imeanza kupotea, zile skills zake hatuzioni tena, kujaribu kupiga nje ya 18 hatuoni tena, hatuoni zile touch zake za hatari, hatuoni zile pasi zake, hatuoni namna ambavyo ana disconnect, hatuoni namna ambavyo ana connect mipango.
Mm.
Ameanza kuingiwa na hofu kwamba okay, mimi nimeanza kuwa mchezaji wa bench, mechi karibia tatu anaanzia bench. Debora Fernandes kwangu ndio star wa Simba. Star unamwekaje bench? Yaani star anaanziaje bench? Hajacheza, alianzia bench dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Pamba, na leo anaanza bench pia. Hata dhidi ya Namungo alianzia bench akaja akafunga goli nakumbuka. Anaanza bench dhidi ya Bravo de Marquis. Na ndio timu anayoifahamu.
Mm.
Ameenda kuua mifumo yote. Timu haikuwa ichezi katika eneo la kati, viungo wale wote wagumu. Okejepha, lakini pia unamuona Fabrice Ngoma, wote mafi shughuli. Unaacha creative midfielder kama Wesu, unamwacha mtu kama Debora Fernandes Mavambo.
Kwa hiyo kuendelea kumweka mchezaji kwenye mbao ndefu mtu kama Deborah Fernandes Mavambo ni kujaribu kutaka kumdidimiza, kwa maana kuua kiwango chake, kwa maana kwamba una wachezaji wengi ambao unajiaminisha kwamba una wachezaji wengi zaidi ya Deborah Fernandes Mavambo, lakini kwenye uhalisia na ukweli uliopo kwa sasa hakuna anayemfikia Deborah Fernandes pale Simba. Yaani Deborah yeye alisha cement namba yake, alishajimilikisha namba yake, kwa maana namba 8, hakuna mtu wa kumweka Deborah nje. Kwangu mimi Fadlu inabidi ajiangalie sana. Mtu kama Leonel Ateba sio mchezaji wa kutokea bench. Mtu kama Deborah Fernandes Mavambo sio mchezaji wa kutokea bench. Yaani anatakiwa afanye rotation kwa wachezaji wake wale ambao wanapaswa kuanzia bench, sio wachezaji ambao wanatoka kwenye first 11 wakaanzie bench. To me alifanya poor selection, lakini sio mara moja. Iko siku itamcost. Ni kwa sababu sasa hivi Simba ana upepo wa kushinda mechi zake, ila siku Simba akianza kukandwa atakumbuka maneno yangu ambayo mimi nayasema, kwa sababu mchezaji anapotokea bench kwanza ana feel inferior kwamba au mimi kuna sehemu simfurahishi mwalimu uwanjani, au mimi kuna vitu uwanjani sivifanyi vikiwa bora, au mimi kuna sehemu nimekosea. Na kama kocha umwambii mchezaji shida alionayo, unaendelea kumuua. Kwa hiyo kwangu nataka kama ni kikosi cha Simba kilivyokuwa mwanzo, kama Deborah Fernandes alivyokuwa ameaminiwa mwanzo, apewe mechi acheze. Unless otherwise wana uwezo mkubwa wa kufanya chochote, na Simba wana uwezo wa kufika hatua robo finali, wana uwezo wa kufika nusu finali kama kocha hatabadilisha badilisha. Unajua kuna kubadilisha squad, lakini sio kwa wale wachezaji ambao ni regular niliowasema hapo. Mimi nimemaliza bwana.
Shukrani Friji Bovu.
Umetosheka?
Nimetosheka.
Usinivuruge tena bwana. Imetosha.
Alafu mimi nitaendelea.
Wakipendana. Naomba nianze upya hiyo wimbo.
Umeshaanza kurekodi?
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana.
Bwana mzee wa Friji Bovu, Kwema kabisa.
Bwana ujambo?
Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba bwana. Ujambo kijana wangu?
Sijambo.
Umenikuta naimba leo.
Ndio.
Naimba kwa sababu ndugu wameitana, wameanza kukaa pamoja.
Ndio. Ndio.
Namaanisha kitu gani?
Ndio.
Ndugu wamekutana pamoja, nasema mahali ni pazuri ndugu wanapokaa na wakipendana. Hiyo unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ni kwa sababu gani? Yanga, viongozi wa Yanga wamewaita wachezaji wao wakawaweka pamoja, wakaanza kuongea nao.
Ndio.
Cha kwanza walichoongea nao ni kwamba wanataka kwanza wachezaji wao wa Yanga waombe radhi mashabiki. Bana, tunaombeni radhi, tunaombeni msamaha kwa haya yanayotokea, hatujayapanga sisi, hatutamani haya yatokee, lakini yanatokea. Kwa hiyo viongozi wamewaita wachezaji wakawaweka pamoja Vic Town, wakaanza kuwapa darasa, lakini pia wakawa wanaendelea kuwa cancel kisaikolojia. Inawezekana kisaikolojia wachezaji hawako sawa mentally, kwa wanawaweka sawa kwamba bwana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ndio. Yajayo.
Ndio maana kila mchezaji wa Yanga ameandika kwenye peji yake ya Instagram akiomba radhi mashabiki wa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza alioandika kuomba radhi ni Pacome Zouzoua.
Ndio.
Mapema sana tu ile mechi ilivyoisha. Sema Kiingereza cha Pacome Zouzoua sio Kiingereza chake kile, kama vile kuna mtu kamwandikia.
Pacome Zouzoua. Ndio. Nani Ally Kamwe au
Anaandika kama hawezi kuandika Kiingereza hivi.
Priva?
Hamna, Pipa hawezi kunyoosha Kiingereza. Hiki Kiingereza kimenyoka sana.
Kwamba
Kimenyoka sana. Yaani mara tu baada ya mechi kumalizika wakaambiwa bwana, anzeni kuomba radhi.
ndio.
Ndugu wanakaa pamoja na wanapatana, si ndio? Akaandika hivi Kiingereza chake akasema, "Good evening everyone.
Ndio.
Lately the club has been going through difficult time with successive defeats, but I assure you that the season is very long and we must learn from our defeats to bounce back. It's not easy for supporters to see his favorite team chain defeats after defeats. We are aware of this because we have not accustomed you to this, dear citizens," yani kwa maana wananchi. "But I promise you that we'll really fight like last season to restore the reputation of best club in the country. We'll bounce back and upcoming deadlines. Believe me, we lose together and we win together. Thank you, dear wananchi." Kimombo hicho. Kama umekula ada hapo huwezi kuelewa. Wewe umekula ada wewe?
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye afahamu lugha ya Kiingereza angependa kufahamu kwamba angalau kwa ufupi ni nini ambacho Pacome Zouzoua alimaanisha katika hilo andiko au chapisho hilo ambalo liko kwa maandishi ya Kiingereza.
Amesema hivi Pacome, kwa maana kwamba habari za jioni kila moja, akasema Tunaona timu yetu inapitia changamoto ngumu, tunapitia kutokuwa na matokeo mazuri, tunakuwa tunapoteza mechi kila wakati.
Ndio. Ndio.
Anasema lakini nawahakikishia msimu ni mrefu sana, kwa maana kwamba season is very long.
Ndio.
Anasema lazima tujifunze kutokana na hivi vipigo ambavyo tunavipata. Unajua defeats ni vipigo.
Ndio.
Yaani ameongea vitu vizito sana humo Pacome Zouzoua. Kwa unajua anaumiza watu masikio na moyo. Huwezi ukasema vipigo bwana Pacome. Hapa angelegeza kidogo.
Yaani ameamua
Angesema hata tu lose na nini. Amesema vipigo, defeat. Unajua defeats ni kitu hatari.
Yaani manake vipigo vingi.
Definitely
Yaani kana kwamba vipigo vinaingia vingapi hapo?
ni vingi. Kwa maana vitatu, kwa sababu alipigwa na Azam, akapigwa na Tabora, akapigwa na wale jamaa Al Hilal Omdurman.
Vingapi? Al Hilal Omdurman.
Kwa hiyo yeye ametaja defeats. Ameongea hivyo kwa sababu ni vipigo. Unajua kipigo ni moja. Unaweza ukapigwa kimoja, sawa.
Ndio.
Lakini ukipigwa kuanzia viwili hivyo ni vipigo. Kwa maana hiyo defeats uko sawa, yuko sawa, Pacome uko sawa. Kwa anasema tunajifunza kutokana na makosa na vipigo ambavyo tumevipata, na anasema tunawahakikishia tutaenda, tuta bounce upya, tutarudi na nguvu mpya na mambo kama hayo.
Ndio.
Sio yeye tu, ameandika wengi, nimemuona ameandika Djigui Diarra, nimemuona ameandika Nickson Kibabage, Kibwana Shomari na wengine wengi wameandika, lakini mwisho wa siku Yanga uongozi umewaita wachezaji pamoja na kuweza kuongea nao kuona namna gani wanaweza wakakaa chini na kujua shida iko wapi. Na of course hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nakitamani kukiona kitokee. Kwanza lazima ujue shida, mzizi wa tatizo uko wapi.
Unaanzia wapi?
Ukishajua mzizi wa tatizo then unaenda kwenye problem solving, kwenda kutatua migogoro au changamoto.
Changamoto.
Changamoto haikimbiwi, changamoto inatatuliwa. Sasa pale ambapo Yanga walianguka wameshapajua.
Ndio.
Walipoanguka Yanga Afrika ni wachezaji kutokuwa na awareness, kwa maana kujitambua. Kujitambua ni ile kwamba mchezaji anajiamulia sasa leo aende klabu fulani, aende Kitambaa, leo aende Small Planet, leo sijui aende wapi na mambo kama hayo, akale maisha, akale raha na mambo kama hayo, lakini akifika uwanjani hatoi 100% ya ubora wake. Lakini pia ni ule uhuru ambao viongozi waliwapa. Kwa hiyo hata viongozi wa Yanga wao wenyewe wamejua kwamba wapi ambapo walianguka na sasa wameshajua shida iko wapi.
Ndio.
Habari nilizonazo mimi ni kwamba viongozi wa Yanga wamekubaliana na wachezaji kwamba hakuna kwenda nyumbani tena.
Unasema?
Wamekubaliana kwamba hakuna kwenda nyumbani, ni kambini, kambini, kambini.
Kana kwamba labda kwenda nyumbani kuna effect gani kwa wachezaji wa Yanga?
Kunawapa uhuru mkubwa sana wachezaji wanapokuwa wanakaa nje ya kambi, wanakuwa na uhuru mwingi kwa sababu hakuna guidance yoyote, kwa maana hakuna mlinzi na hakuna yoyote ambaye anaweza akawapangia chochote.
Ndio.
Kwa maana anaweza leo akaenda klabu fulani, baadaye akatoka akaenda akapiga shisha, akitoka anapiga tungi, akitoka anapiga chochote kile ambacho anapiga, lakini mwisho wa siku anaweza akapata na wanawake na nini na nini. Wewe unajua wanawake wanavyoshoboka, wanawake hapa mjini, sio?
Ndio.
Wao mchezaji anaingia uwanjani hayuko sawa kiakili, kimwili, kwa maana uwezo wake unakuwa, kwa sababu hawapo kambini.
Kwa hiyo unataka utuambie,
Ingekuwa wako kambini, wangekuwa na uwezo wa kuweza kujitunza na kujilinda, kwa sababu pia ulinzi upo wa kutosha na wanahofia pia kufanya mambo wanaweza kufanya.
kwa hiyo ushindi ambao waliupata Al Hilal Omdurman ya pale Sudani na Young Africans kuruhusu kipigo cha mabao 2-0, unaweza kwenda kutuambia labda wanawake walihusika kuhusiana na wachezaji wa Young Africans kushindwa kufanya vizuri katika mechi hiyo?
Hapana, kwa sababu unaweza usiongee vitu ambavyo hauna ushahidi navyo, mfano kama wanawake na nini, lakini vitu viko wazi sana.
Ndio. Ndio.
Unajua wachezaji wa Yanga vitu vyao vimekuwa very open, vitu vyao wamekuwa wakivionyesha sana, wanaenda club, wanapiga picha na nini, vitu viko transparent.
Transparency.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaua sana vipaji vya wachezaji, ukiwa mkweli na muwazi, kama umeshawahi kucheza mpira, unajua mimi nimecheza mpira, mimi sio tu kuongea, mimi nimecheza mpira ngazi ya taifa kabisa nikiwa shule huko, lakini pia mimi nimecheza hadi ligi daraja la tatu huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka kuingia ligi daraja la pili na nini, lakini jamaa mmoja wakanivunja mguu wa kulia, wakanipigua ile goti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama umeshawahi kuniona nikisimama goti, ile goti limeingia ndani.
Ndio.
Watu watazamaji wanaona kweli? Hawezi wakaona, acha bwana, acha bwana goti langu bwana. Kwa mtazamaji ambaye ashawahi kuniona mimi goti langu moja hili limeingia ndani.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa nacheza namba 10 playmaker. Kwa hiyo wakanigeuza mguu hivi.
Ndio. Attacking midfield.
Wakanigeuza. Nilikuwa napiga sana watu vibao. Pa, pa, pa. Vile vikazo vidari, mimi ndo mambo yangu huwa nafanya. Ndio maana nikaonaga watu wanafanya kina Chama waga nafurahi sana, nafurahi mwenyewe sana.
Ndio. Nakumbuka kwamba enzi zako yani.
Mimi ulikuwa ukija kichwa kichwa natema kushoto nafukia kulia.
Ndio.
Alafu najua kufunga sana enzi zangu, napiga sana free kick. Unajua free kick mimi nilikuwa na free kick inapigwa kwa hapa.
Ndio.
Upande wa mguu wako unapiga kwa hapa hivi.
Ndio.
Free kick fulani na mchongoko, yani ikiwa inakuja kipa haoni. Lakini wakaja wakanigeuza mguu wangu, nikaachana na masuala ya mpira.
Bakuli. Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo kipindi mimi nacheza vilikuwa vinatuathiri ni kuingia kwenye mahusiano sio rasmi.
Ndio. Ndio.
Si kipindi hicho mimi ndo kijana nachipuka, naanza kukua, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna wakati labda unarubuniwa, unaenda unakutana na wanawake, afu kesho unakutana na mechi. Au unakutana na mwanamke huyo mmoja tu, afu kesho unakutana na mechi.
Na mechi.
Kaka, magoti hayana nguvu.
Yaani unatepeta tu.
Unapewa upige free kick, yani nakupa sasa uhalisia kwa sababu mimi nimeshapita kwenye mpira. Sasa hivi naongea vitu vizito hapa. Hapa ndio sehemu ambayo nitakuwa makini sana. Yaani unapewa upige free kick na unajua jana ukulala nyumbani. Hiyo naelewa vizuri, lala na goma. Kaka, hiyo free kick kwanza yani haufikishi mahali.
Mrudia kwanza, umelala na nini?
Yaani huo mpira goma. Yaani huo mpira unaopiga, unakatika yani. Unajua mpira unakatika kwa maana ule mpira hauna nguvu, hauna energy. Kwa maana ni rahisi goalkeeper kuweza kuupangua. Hata ukipewa penalty upige, penalty ile haina nguvu sababu huku kwenye miguu wanasema sifongo imeisha, sifongo.
Ndio.
Sifongo, unajua sifongo. Kwa maana hapa hapa hivi ligament hizi haziko sawa sawa.
Ndio. Yaani mafi shughuli.
Mafi shughuli. Kwa hiyo ukiona kina Stephane Aziz Ki anapiga kipa na daka kiulaini, ukiona zile, usiona alikosa Stephane Aziz Ki mkwaju wa penalty. Ndio hayo yote yanasababishwa.
Ko
Yanasababishwa na kunywa, kwa maana masuala yote yanayohusiana na masuala ya zinaa ndio yanasababisha matokeo yale kuwa uwanjani. Kama mchezaji anaweza akawa yuko uwanjani, hayuko aggressive. Unaona eh? Hayuko aggressive uwanjani kwa maana work rate yake pia upambanaji sio kubwa, kwa maana ile kucover distance kubwa, kukimbia kwa nguvu sana, ule uwezo unakuwa hauna kwa sababu umeshatumika upande mwingine.
Ni ndogo.
Kaka, wanakuambia kitaalamu kisomi. Sasa hapa nitaenda kisomi katika masuala ya biology na katika masuala haya ya kimahusiano. Wanasema kuna mishindo. Mishindo. Sasa hivi naongea vitu vizito, mishindo. Ile mishindo, ule mshindo mmoja tu.
Ndio.
Ndio maana kwa nini watu wanalalaga usingizi ule usingizi wa pono? Yaani mtu analala usingizi au muamsha asubuhi, kwanza ukimwamsha anakasirika. Mshindo huu mtu analala kama amekufa.
Mmoja.
Sasa ile mishindo ukipiga alafu kaenda uwanjani, miguu haina nguvu. Ukiingia pale mafi shughuli. Yaani shughuli hamna. Ndio maana ukiona wachezaji wanapiga free kick haifiki, inatoka au free kick inakata.
Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni kazi ya mshindo.
Sio usitaje wachezaji hapo bwana. Sijataja mchezaji yote mimi.
Wanataka kuchonganisha.
Hapa naongea uhalisia wa vitu ambavyo ni vipo kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo kama wachezaji wanashindwa kujiprotect na haya masuala, ndio maana wachezaji wanaoa.
Ndio.
Mchezaji akioa anajua kujipangilia.
Kwamba afanye kwa muda gani?
Anajua nafanya muda gani. Si la mama yuko nyumbani. La mama yuko nyumbani anytime mimi naweza nikarudi nikascore.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nimetoka zangu kucheza mpira, nimechoka, naweza nikaja nikaburudika, nikascore kwa sababu najua la mama yuko nyumbani, sio?
Ndio.
Lakini pia ile jambo lile limebarikiwa, lina baraka pia. Uchoki kaka, ukienda uwanjani uko sawa sawa. Sasa unakutana na mama liko labda limetoka huko kitambaa, si huko wapi, mwingine si katoka huko wapi.
Sinza
Unakutana na watu tofauti tofauti, yani hujui unakutana na watu aina gani. Lakini pia zile pia ni nuksi. Ya zile pia za kusababishia gundu. Wanasema nuksi kwa maana kwamba unakuta na mtu, yani unakuta kila kijabarikiwa.
akijabarikiwa yani.
Yaani unakuta mwanamke ametumika muda sio mrefu, naona mtumia tena, ametumika muda sio imeuaga sana wachezaji wengi.
Kama Bolti.
Yaani kama Bolt imeua sana wachezaji wengi. Yaani wachezaji wengi wa soka hiyo imewaua sana. Na sio kuwaua kwa kufa kama kufa kukata moto, hapana, ila imeua viwango vyao.
Ndio.
Wengi sana. Mifano mingi tunayo. Kwa hiyo kwamba kuna namna wachezaji wanapaswa kukaa kambini. Chama Clatous aliwahi kusema miongoni mwa vitu ambavyo yeye havipendi ni kukaa kambini kama wanafunzi.
Ndio.
Sema yeye ni professional player, yani yeye anajitambua. Kwa Chama mimi naweza nikaungana naye. Yaani katika wachezaji ambao naweza, ni Chama pekee pale Yanga mimi naweza nikaungana naye.
Ndio. Kwamba anaruhusiwa.
Kwamba Chama yeye anaruhusiwa na aruhusiwe kukaa nyumbani.
Ndio.
Chama hatakiwi kukaa kambini. Kwa nini?
Ndio.
Chama anajitambua brother.
Ndio.
Chama anajitambua. Na Chama tangu ameenda Simba, haya mambo mbona Simba alikuwa anawapa uhuru. Mtu kama Patrick Aussems alikuwa anatoka na wachezaji anakula nao bata, kina Mkude, kina Chama, kina nani, hao wote hao.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku hebu angalia wakiingia uwanjani wanachokifanya nini? That's football understanding. Mchezaji anajua kazi, wajibu wake ni nini. Mchezaji anajua kabisa my objective is to play. Nimeajiriwa kwa ajili ya kucheza mpira. Nikifanya vibaya na disappoint mashabiki, na disappoint familia yangu, na disappoint kila mtu.
Ndio.
Kaka, mpira umebeba maisha na hisia za watu wengi sana. Kwa ukifanya upumbavu upumbavu huko, alafu ukapeleka uwanjani pale ukashindwa kuperform vizuri, mashabiki hawezi kukuacha.
Ndio.
Na ndio maana sasa hivi mashabiki wengi wa Yanga wengi wanakimbia, wanaogopa hata kukutana na wachezaji. Yaani wachezaji wanaogopa kukutana na mashabiki. Kwa nini? Mashabiki wamekasirika.
Wewe unacheza uwanjani unajogu, unatembea. Watu wanataka matokeo, unatembea.
Ndio.
Kwa nini unatembea? Ni kwa sababu umezidisha masuala mengi ya nje ya uwanja.
Na
Masuala ya nje ya uwanja mara nyingi anawatafuna wachezaji na kuwamaliza. So to me, Yanga hicho ambacho amekifanya, kuanza kuwarudisha wachezaji, kwangu ni kitu kizuri. Kwa sababu wachezaji hawako na awareness, lakini pia wanasema wachezaji wao wenyewe hawajui kujitunza.
ndio.
Sio, unaelewa vizuri? Wachezaji wao wenyewe kwanza hawako na ile wanasema mentality ya kujua kabisa kwamba kuna kitu fulani na ni hatari, kitu fulani hakifai, kitu fulani kinafaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kitu kizuri. Hiyo ndo ushindi wa kwanza wa Yanga ndo huo. Kwanza kuwaita wachezaji pamoja na kuanza kuwarudisha wachezaji kambini. Yaani ukiona mchezaji wako hataki, mswage kama mbuzi kambini, kambini, kambini.
Kama kondoo.
Sasa tumewapa uhuru, umeshindwa kuutumia.
Ndio.
Ikishatokea umepewa uhuru ukashindwa kuutumia, kitakachotokea mwisho wa siku ule uhuru unaupoteza, unakosa ule uhuru, sanduku ambako utaanza kulia na kusaga meno.
Ndio. Vipi kuhusiana na Dube kuanguka mara nyingi zaidi akiwa katika nafasi nzuri ambayo angeweza atoe pasi au apige on target ambayo ingeweza kusababisha Young Africans kuibuka na ushindi? Kwamba tueleze kwa ufupi kwamba nini ambacho kilimsibu Dube au changamoto gani ambazo Prince Dube anapitia ambazo zinashindwa kumfanya yeye aweze kwenda kufanya vizuri akiwa na klabu ya Young Africans.
Kwa Dube, to be honest, mimi lazima niwe mkweli.
Ndio.
Dube mimi namtoa kwenye ya wachezaji ambao wanapenda kula bata. Yaani to be honest, naiongea hii nikiwa na hisia kali sana.
Mm. Mm.
High emotion. Dube sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaruka majoka, sio miongoni mwa wachezaji ambao wanakula sana bata, sio wachezaji ambao utamkuta klabu fulani, sio mchezaji ambaye utamkuta na hangout, sio mchezaji wa mitandaoni, sio mchezaji ambaye anapenda kujiself, sio mchezaji ambaye anaonyesha mambo yake public.
Mm. Ndio.
Dube ana familia yake, ana mke wake. Dube tangu yuko Azam FC, Dube anajilinda sana, hasa katika masuala ya zinaa, masuala ya usherati, anajilinda sana na mambo kama hayo. Dube tangu akiwa Azam FC. So to me, Dube athari alionayo ni kwamba pressure imemvaa sana. Amekubali pressure imvae sana, na hicho ndicho ambacho kinamtesa Dube kwa sasa.
Ndio.
Akiwa Azam FC, Dube alikuwa na makosa mengi. Hiki kitu watu hawakiongei kwa sababu watu leo wanaongea mpira juu juu.
Ndio.
Kama ulifuata, aya, mtu amewekwa huko. Bwana. Singida Black Stars wao walimtoa Patrick Aussems wakijua Aussems ndio mdudu pale, wameshenyetwa tayari.
Mm. Ndio. Sasa leo
Azam anaongoza sasa hivi. Hapa nakupa vitu vizito na Azam anaongoza, Singida wameshenyetwa.
ndio.
Na mimi nilikuwa nasema leo Singida inabidi washenyetwe.
Kwa nini?
Singida washenyetwe kwa sababu Singida wanataka kuingia kwenye mfumo wa Yanga na Simba, wanataka waige Simba na Yanga eti na wao eti kocha eti ametoka sare mbili, amefungwa mechi moja, eti unamfukuza.
Unamfukuza.
Wewe ni nani bwana? Singida wewe ni timu ya kawaida. Yaani wewe ni mid table, yani ni mid table.
Kwa hiyo unapanga kumwambia nini Masanza?
Mid table team, yani ni timu ya chini sana, timu ya kati ambayo ina uwezo wa kusajili.
Mm.
Yaani ni kama vile tajiri mwenye uwezo wa kuweza kufanya maisha, kufanya chochote kile, lakini watoto wake darasani ni sifuri.
Mm. Ndio.
Yaani kama vile tajiri bilionea, una kila kitu na pesa hiyo, watoto wako darasani hawashiki nafasi ya kwanza. Ndio Singida, kwa sababu wana pesa, wana kila kitu, wachezaji wakubwa ambao wanaweza kucheza Yanga, lakini bado hawana watu wenye weledi ambao wanaweza wakawasaidia huko.
Mm.
Sababu leo hii wewe umemtoa Aussems, umemtoa Kitambi, washashenyetwa huko.
Mm.
Sasa Ramadhani Swanzurimo anampa eti yule ndio kocha ambaye ndio caretaker sasa hivi.
Mm.
Ramadhani Swanzurimo ameshusha Mbeya City. Haipo hadi leo Mbeya City, haijulikani ilipo. Wao wamchukua ndio hapo sasa hivi, ameshenyetwa tayari kimoja. Tuendelee na story zetu.
Ah.
Dube, nimesema Dube afanya mambo.
Mm.
Kwangu mchezaji wa Yanga ambaye ndaweza nikamprotect na nikamsemea mazuri ni Dube.
Ndio.
Dube anaweza akawa anakosea afungi, lakini sio akiwa Yanga. Dube hata akiwa Azam, ni kwa sababu pressure Azam haikuwa kubwa kama pressure ambavyo ilikuwa ya nani? Ya Yanga. Unajua Azam mashabiki ni wachache sana. Ni wale tu wa kipande cha Mazi pale, Mbagala Maji Matitu, ndo mashabiki wao wale.
Mm.
Kwa hiyo hawana hiyo pressure. Ameenda Yanga kwenye timu ambayo hawaga imfikirii mchezaji.
Mm.
Mara mbili mara tatu umekosa magoli, kwamba mechi 10 hujafunga goli hata moja, mashabiki hawezi kukuacha.
Mm.
Kwa hiyo yeye ameenda kaivaa ile pressure, na ndio kitu ambacho kinamtesa kwa sasa. Matarajio ya wengi, expectation ilikuwa kubwa sana. Sasa kinachotokea kwa sasa hivi ni kwamba matarajio yale ya wengi Dube ameshindwa kuyafulfill, na ndio maana ule ubaridi unamuingia. Lakini siku Dube Dube anahitaji maombi, by the way.
Mm.
Maombi. Dube inabidi aende kwa Mwamposa.
Nasema?
Jumapili kuna kongamano kubwa sana la kwenda kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Burdoza Somba Somba.
Ndio.
Jumapili kuna awamu mbili za ibada. Kwa hiyo Dube ni yeye tu kuchagua awamu ya kwanza saa 12 hadi saa 7 za mchana, awamu ya pili saa 8 hadi saa 12 za jioni.
Mm.
Sio Dube tu.
Yanga ikiwezekana wachezaji wote wale, likonvoi lile la Yanga, lile konvoi la wachezaji lote lipelekwe kwa Mwamposa, likae siti ya mbele pale, waombewe, wachovye, yani wavue viatu, wadumbukize miguu yao kwenye mafuta.
Ndio.
Unajua kuna ile kuchovya. Apostle anakuambia kuna kuchovya, lakini wao inabidi waingize miguu.
Sasa ndio.
Yaani wazamishe miguu kwenye mafuta ya upako.
Ndio.
Kwa sababu miguu ndo nyayo, unajua. Miguu ndo inacheza, si ndio? Sasa miguu kama imefungwa huwezi. Mwisho wa siku unaweza kusema nimerogwa, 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 lakini kumbe kweli umerogwa, umefungwa miguu. Nenda pale wakasafishwa kwa buldoza Mwamposa Jumapili. Tena ni Jumapili hii. Watakuwa washacheza na nani Na Namungo sasa hiyo.
Na Mungu.
Sasa wakirudi tu stendi ya kwanza ni pale kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer kwa ajili ya kuchovya miguu ya mafuta ya upako. Yaani miongoni mwa watu wa kuchovya miguu ni Prince Mpumelelo Dube na wengine, na kina Stefani Aziki na kina nani. Mfano mdogo ni Mayele. Mayele alikuwa hajafunga mechi hizo 5 mfululizo.
Tano.
Moses Phiri akaumia. Piri alikuwa na goli 10, Mayele alikuwa na goli 10. Sasa Mayele anafanyaje afungi? Mara ameumia mguu, mara sio amefanyaje?
Akaona kuna jambo hapa limefanyika.
Akaenda kwa bulldozer pale. Mayele akaanza kufunga bana. Funga mfululizo, funga sana mpaka anaenda Pyramid kule. Siku Mayele ameingia zake Pyramid ndo akatangaza kwamba alikuwa anaenda kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa hivi vitu viko. Watu wanaweza wakasema labda bulldozer sijui vipi, bulldozer vile, bulldozer yeye, bulldozer vipi. Lakini mwisho wa siku bana upako upo kweli pale. Na watu wakienda, wachezaji wakienda pale wanafunguliwa. Tuna mifano ya wachezaji wengi ambao hatutaki kuisema hapa. Wengi wamefunguliwa, kwa hiyo waende pale. Uendi kwa mganga, uendi kwa bulldozer, uendi kwa Mungu, wewe unataka uende wapi? Sasa wewe kote uendi. Au wewe ni vuguvugu, mara umepelekwa kwa mganga leo, umekosea masharti, umeshafu. Na mganga unamwamini vipi? Binadamu tu yule, naye ni binadamu, na yeye anamwamini Mungu vile vile mganga wa kienyeji.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kana kwamba kuna timu haijalipa waganga ndio kinachowaandama.
Sasa mambo yao. Mimi siwezi kuchambua masuala ya kiganga bwana. Tayari katika vitu ambavyo huwezi ukanileta nikatumia nishati yangu vibaya wewe kijana, nikuja kunihoji kuhusiana masuala ya kiganga mimi. Siwezi kuongea waganga kwa sababu waganga ni watu wa ovyo. Mganga anachagua eti ale kuku mkubwa, kuku wenye supu nyingi, mimi mwenyewe kuku wenyewe sijawahi kumuona. Yaani mganga anakuambia umpelekee vitu vya maana, nyama eti nyama ya nundu, nyama ya nundu mimi mwenyewe sijawahi kuila. Mganga huyo anakupangia masharti. Alafu mganga mwenyewe mpaka akaulize kwa jirani, bana huyu jamaa waga na matatizo gani? Anafanya research ili ukifika pale tayari anajua habari zako. Haiwezekani. Waganga ni watu wa ovyo. Kwa hiyo mimi usiniletee hizo story. Ukija nitakuwa nakuchapa, sawa?
Yeah. Kubwa zaidi ambalo tunaweza kwenda kulizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayeweza kwenda kucheza pale katika ligi ya Uganda, anayefahamika sana kwa jina la Dennis Omedi, moja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri na timu ya taifa ya Uganda.
Uko tayari huko?
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamezaliwa katika tarehe 13 Juni mwaka 1996. Unamzungumziaje huyu mchezaji akifika Tanzania? Kipi ambacho anaweza kwenda kukifanya kuiofa ligi kwa ujumla na klabu ambayo atakuwa amesajiliwa?
Yes, Dennis Omedi miongoni mwa wachezaji mwenye umri wa miaka 30. Unajua sio mkubwa. Miaka 30 ni 96, sio?
Ndio.
Ni 94.
Ndio.
Amezaliwa Juni 13, 1994. He can play bwana. Anaweza akacheza Yanga, akacheza Simba. Kitu ambacho mimi nikiona kwake ni uwezo wake wa kufunga.
Ndio.
Ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kuscan mipira ile.
Ndio.
Maana anajua muda gani wa kupiga nje ya 18, muda gani wa kuingia ndani ya box. Touch zake zinanivutia zaidi kwa maana ana uwezo wa kuwavuruga mabeki wa timu pinzani na akaamua kufunga. Unajua kuna wale mastriker ambao wao wanapelekewa mpira tu, wakishapelekewa mpira sasa wanawaza namna gani ya kugeuka. Yaani mchezaji forward anapigiwa pasi alafu anaanza kuzunguka kama ile treni iliyokata center bolt, treni ya Pugu Kimbangulile. Kama alikuwa Fred Funga Funga Kubla. Lakini huyu Dennis Omedi yeye uwezo wake ni mkubwa wa kureceive, unajua. Pigiwa pasi ana receive, ananyumbulika, anaangalia anafungaje. Lakini anaweza akacheza kama namba 9, pia anaweza akacheza kama winga kushoto na kulia. Zote anaweza akacheza kwa uwezo mkubwa. So nimepata tetesi kwamba Simba wako kwenye mazungumzo naye na mpaka muda huu wanafanya negotiation kwamba wanaangalia maslahi ya mchezaji na wanaangalia pia mchezaji sasa yeye na timu yake, kwa sababu mchezaji ana management namna gani ambavyo anaweza akatoka Uganda kuja Tanzania, lakini bado hizo teams hazijakamilika, kwa maana Simba na management ya Dennis Omedi bado hawajakubaliana kwa 100%, lakini wako katika mazungumzo na ikifika Januari, ikifika Disemba 15 Ndipo ambapo unaweza ukasikia here we go, lakini kwa sasa bado kwenye mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji wa namna gani? Hapa ndiko ambako watu wengi wanapaswa kujua. Huyu ni nyota ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana. Timu ambazo amecheza mpaka sasa ni timu ambazo sasa hivi yuko Kitara FC ya pale Uganda.
Ndio.
Na hiyo Kitara hiyo bahati mbaya haiko katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Lakini haizuii kuonyesha ubora wake, kwa sababu kuna baadhi ya nyota wanaweza wakawa wanatoka kwenye ligi ambayo labda iko nafasi ya mwisho kabisa, lakini anaweza akaja hapa Tanzania na akawaonyesha watu kile ambacho kinatakiwa kufanywa na kipi ambacho yeye anacho pia.
Ana.
Mfano mdogo ni Debora Fernandes Mavambo.
Ndio.
Debora Fernandes Mavambo alitoka Mutondo FC ya pale Zambia.
Ndio.
Timu yao ilikuwa iko mwishoni kabisa kwenye mkia kule,